Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo ameiposti ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Snapchat ni video yake safi kabisa akiwa anakatika. Huu ni ujumbe na kumwonyesha Diamond kuwa ni jinsi gani yeye anajua kucheza, anajua kwa kutumia kiuno chake. Moja ya video ambayo imeendelea kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Diamond, mashabiki wa ZUCHU kuwa wawili hawa wameachana ni video hii hapa ambayo na mimi nimependa nikusogezee. Video hii bana, ZUCHU amesema gusa unate, ukishagusa umeshanata. Moja ya ujumbe ambao Zuhura ameamua kusema kwenye moja ya video hii hapo. Lakini video hii bana imezungumziwa na watu wengi, kila mmoja akizungumza la kwake, wengine wakisema Zuhura tunamuona kama kaeuka, lakini wengine wakisema Zuhura amechanganywa na Diamond Platnumz, ona anachokifanya sasa. Kila mmoja amezungumza la kwake, lakini na sisi tukasema isiwe tabu. Hebu acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online moja ya video hii hapa ili na wao waitazame. Tazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Yeah, well, moto huko. Mbona moto mama, moto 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 moto. Eh. Ae, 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 ae. Woo! Twende gusanishe, aje gusa note, gusa. Yeah, well, moto huko. Mbona moto mama, moto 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 moto. Eh. Ae, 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 ae. Woo! Twende gusanishe, aje gusa note, gusa.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimependa nikusogezee na wewe umemtazama Zuhura akikwambia gusa unate. Wawili hawa hawajaachana. Hizo ni habari njema. Nadhani mmeanza kuziona video za Zuhura akiendelea kumwonyesha Diamond kuwa bado tuko pamoja, japo kwenye mahusiano mikwaruzano huwa haikosi, mikwaruzano ipo kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Unaweza ukafanya hiki ukaona kama mwenzako litampendeza, kumbe mwenzako linamchukiza. Kwa hiyo kupishana kauli kupo tu, hawa walikuwa wamepishana kauli, sio kuachana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja akaandika komenti zao, kama huyu hapa amekuja akasema kuna fulani hivi linapunguza stress za maisha, kwa Kiswahili tunaita friji mgandisho, yaani ukichomeka inagandishwa kama unadeti na padri analeta hela zote za zaka. Eti una mgandisho, una mpijo mpijo hilo uno la Zuhura, wanasema watu ni uno mpijo mpijo, kideti na watu fulani hivi lazima walete pesa zote za zaka. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka. Sasa ni nini hicho? Mfupa ina nini hicho? Mifupa inasikika mpaka huku nje. De jamani, mfupa unasikika mpaka huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema dogo anakuwa chizi, akaweka emoji za kucheka. Simba mtumbadi, kweli unafanyiwa hivyo au insta tu? Alafu leo dogo kidole kimehusika, akaweka emoji za kucheka. Lakini mabinti wa Kiislamu hawa, huyu hapa, mbona kiuno mifupa, naona kama umeona kama mimi na wewe umeona kama mimi, lakini mdomo koma mimi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alisema hivi, yani inaitwa tikisa ulichonacho. Inaitwa tikisa ulichonacho, mbona kiuno kigumu kama changu tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini sijapenda jamani. Lakini huyu hapa, we koma mi futa hiyo jamani, kishabikiliwa sasa, kila kina uchu saa zote jamani, lakini kiuno kigumu hatari hicho. Huyu hapa alikuja akasema nini hiki bwana, tumelala nini hicho bwana, tumelala, kiuno kigumu kama bitozi. Lakini huyu hapa maisha magumu aisee, akaweka emoji za kucheka. Lakini migundo inatikiswa mbona, akaweka emoji za kulia, sisi tu usitikise kiuno. Lakini huyu hapa kuna watu wanafiki kama machawa, eti moto huyo.
Akaweka emoji za kucheka, lakini naye anazidi kuhangaika tu, lakini siku karibu astarehe. Siku tu utasikia Zari I'm single, lakini mcharuko huyo jamani, hata vitu vyenyewe hana jamani, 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 jamani. Nini tena mambo ya kutaka kutoana wazungu tena haya jamani, ui nimenishinda. Lakini nasikia Manara anakula hapo tena, lakini hamna kitu hicho kiuno kigumu kama mlima Meru, utavunja pingili za mgongo wewe. Utavunja pingili za mgongo wewe. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa.